Aha. We nani?
Who's you?
We nani?
Who are you?
Mmeloga mpaka mmemfanya si kitu.
You bewitch her to make her nothing.
Mungu wangu.
My God.
Watu wanaweza kuloga mpaka ukapauka.
People can bewitch you, become slanky.
Shetani amekuingiza kwenye maisha mabaya.
Satan has entered you into a bad kind of life.
You just need the hand of God.
Unahitaji msaada wa Mungu.
Namwapisha huyo pepo
I rebuke this spirit and the witchcraft that's performed against you.
na huo uchawi uliofanyika, roho ya mateso.
The spirit of affliction.
Shetani amefanya mahali hata kila anayekusaidia
Satan has made it whoever is sent to help you.
na yeye anapigwa.
And also they are tied.
Yaani kuna watu ukiwasaidia
Some people will help them
kwa sababu agano la kuwatesa,
because the covenant of oppressing, unapoanza kuwasaidia tu na wewe unapigwa pia.
the moment you help them and you are hated. Ndicho kinachotokea kwa kila ambaye anamsaidia huyu dada.
That's what's happening here. Whoever is supporting this lady, when they put their hand support her,
Anapoweka mkono wake namna hii, lazima na anayesaidia aumizwe.
the one who's helping must be attacked.
Yaani watu wanaweka agano kwamba tumekuloga,
People has made a covenant that
hata aliyekusaidia, atakayekusaidia
we bewitch you, even the one who supports you
na yeye anajiingiza kwenye agano la kifungo.
also will get in the covenant of affliction.
Usiwe na kiherehere kuingilia mambo ya watu.
Don't be quick to support some people.
Omba kabla hujafanya kitu.
Before you support them, you have to pray.
Leo na kuapisha iwe mwisho.
Today, I rebuke you. Should be the end.
Mwisho.
The end.
Mwisho.
The end. Mwisho.
Wachawi wamekuloga, wamekufunga.
The witches have bewitched you.
Na ubaya wa kifungo chako ni nini?
And the bad thing is,
Na hata anayetokea kukusaidia na yeye anafungwa.
those who come to help you, they are also connected in the same.
Na ndio maana kuna watu walikuahidi kukusaidia.
That's why some people promise to help you.
Ukipokea msaada kwao, mtu anaonyesha nia ya kukusaidia kabisa.
When you receive their help, they want to help you.
Anakusaidia mara moja, baadaye anakuambia hata mimi siwezi tena kukusaidia.
They help you once. Later, they say to you, I cannot help you.
Wengine mpaka wanakufa.
Wengine wanakufa. You can imagine this case.
Some of them die. You see now what's happening.
If it is not prophetic, how can you understand?
Kama sio kwa unabii utajuaje?
Wengine wanakufa.
The power bondage.
Wamekufa wangapi?
Some die.
Wawili.
How many?
Wawili.
Two people died.
Mmoja alikuahidi kukusaidia nini? Alikuwa anakusaidia nini?
Aliniahidi atanisaidia, anajengea nyumba na nitakuwa na maisha mazuri, lakini alivyojenga tu nyumba imefika katikati akafariki ghafla.
Aha. Unaona hii kesi?
You see this situation.
Nimempa unabii nikasema
I've given her the prophecy and she said,
ninaona uchawi wenye agano.
I see witchcraft with a covenant.
Yeyote anayemsaidia huyu dada, kama ambavyo tumemfunga, na yule anayesaidia lazima afungwe.
Whoever is helping this lady, the way we have tied her, the helper must be tied.
Sasa angalia hii kesi, ujikute ni wewe umejiingiza kichwa kichwa,
So look at this case here. If you find yourself getting to help her, you die.
umeisha. Kwa hiyo alikuahidi kukujengea nyumba,
So promise to build you a house.
akajenga,
Akajenga lakini hajafika mbali akawa amefariki tu ghafla.
He started building the house, and then the man died.
ghafla akafa. Na nyumba alikuwa anakujengea wewe.
Mpaka sasa hivi ipo lakini haiendelei.
And he
Oh, wa pili ikawaje?
but
Eh?
Wa pili ikawaje?
the second one,
Wa pili alikuwa tu kichaa akafariki.
Hakuna shimo mtu ataingia.
there's no pit you can find yourself in.
Rehema zisimtoe, neema zisimtoe.
That the mercy of God, the grace of God, from today, I break that covenant.
Tangu leo nalivunja ili agano, kufa agano la giza.
I command the covenant to die.